Kuna maneno yamenukuliwa kutoka kwa Imamu Ahmad, miongoni mwa dua alikuwa akiomba, alikuwa akisema: Allahumma man kana fi hadhihi al-umma ala ghairi al-haq, ewe Allah, yeyote ambaye yuko katika umma huu na akawa hayuko kwenye haki, wa huwa yara annahu ala al-haq, lakini yeye anajiona yuko kwenye haki, farudduhu ila al-haq, na kuomba Allah mrejeshe kwenye haki, liyakuna min ahli al-haqi, apate kuwa pamoja na watu wa haki. Kwa hiyo ahlu sunna ni watu wenye huruma na jamii. Ahlu sunna ni watu wenye mapenzi na jamii. Ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa taala ameleta mfano wa sahibu Yasin. Ametaja kisa katika mji wa Yasin, katika surati Yasin, wakati wale mitume wamekwenda kuwalingania watu wa mji wa Yasin, na wale watu wakawakataa na wakaahidi kuwapiga na kuwaumiza wale mitume. Na yule mtu ambaye alikubali ile da'wa waliokuja nayo wale mitume akapigwa na akauliwa. Wakati ndugu zake wanampiga wanamuua, hakuombea laana kwa Allah tabaraka wa taala. Maneno aliyozungumza alisema, ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min almukramin. Maskini hawa watu wangu wangejua, lakini nawaonea huruma watu wanafanya mambo ambayo hawayajui. Namna Allah alivyonisamehe na akanijalia mimi akanifanya ni katika watu waheshimiwa waliotukuzwa, usingenipiga. Na hivi ndivyo ulivyo upole wa ahli sunnati wal jamaa kwenye umma. Wanawatakia kheri umma na wanawatakia hidaya umma. Na wale wanapoweka msimamo katika jambo, sio maana yake wanataka tabu, maana yake wanataka kuusalimisha umma, maana yake wanataka umma uongoke na uthibiti kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala. Daktari anapokuwa anamchoma mtoto sindano, mtoto ni mdogo sana, sindano inauma, lakini kwa sababu yale maradhi yana maumivu makali kuliko sindano, humwambia mama amshike vizuri, na yeye mwenyewe akasaidia kumshika na akamchoma ile sindano. Mtoto analia, mtoto anapiga kelele, anatia huruma, lakini lazima achomwe sindano. Na ndio huu umma ulivyo, upige kelele, ulie, ulalamike, lazima uambiwe kwamba haya mliozoea kuyafanya sio dini na njia mnayoipita sio njia salama. Lazima mrudi katika njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu wasiangalie kelele na malalamiko ya watu, waendelee kuwa wapole, waendelee kuwa na huruma na waendelee kumuomba Allah thabati na kuitangaza da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.